Habari za leo zinaonyesha kwamba chama tawala nchini CCM kimepokea michango mikubwa kutoka kwa watu binafsi na makampuni mbalimbali, huku kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Michango hii imeibua mjadala miongoni mwa wananchi kuhusu uwazi wa michango ya kisiasa. Ghalib Said Mohamed, rais wa GSM Group, amechangia kiasi kikubwa cha shilingi bilioni 10, mchango huu ukiwa ni wa juu kuliko yote iliyopokelewa kutoka kwa watu binafsi. Makampuni ya madini yamechangia jumla ya shilingi bilioni 16.2. Aidha, baadhi ya wafanyabiashara wa Kariakoo na makampuni ya mafuta kama vile State Oil pia wamechangia kiasi cha shilingi milioni 500 kila mmoja. Viongozi wa serikali na CCM ikiwemo makamu wa rais Dr. Philip Mpango, waziri mkuu Kassim Majaliwa, makamu wa pili wa rais Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah, spika wa bunge Dr. Tulia Ackson na spika wa baraza la wawakilishi Zanzibar Zuberi Ali Maulid pia walichangia shilingi milioni 20 kila mmoja. Mchango huu unaonyesha jinsi sekta binafsi, viongozi wa kisiasa na wafuasi wa chama wanavyohusiana. Wataalamu wanasema kwamba uwazi zaidi kuhusu michango ya kisiasa unaweza kusaidia kuondoa hofu ya rushwa au mgongano wa maslahi. CCM inasema michango hii itasaidia chama kujiandaa kikamilifu kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wanataka uwazi zaidi ili kuhakikisha kila mchango unafahamika kwa umma. Hii ni ripoti kutoka UBA Kigoma, tukikuletea habari kamili ya mchango ya CCM kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Usisahau kubonyeza like na kusubscribe ili kupata habari zaidi kila siku. Langu jina ni Fadhili Bihongora, UBA News.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.